Haya, tukiachana na hayo ni kwamba baadhi ya wazee wa jamii ya Luhya katika kaunti ya Trans Nzoia sasa wanamtaka Spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kung'atuka katika jukwaa la kisiasa na kuapisha viongozi wengine. Wamedai kwamba Wetangula amefeli kulipigania eneo la magharibi kimaendeleo na kiuchumi, kama anavyotuhabarisha sasa Mike Sifuna Musikoyo.
Wakiongozwa na Peter Masinde, wazee hao wamekariri kuwa licha ya Spika Wetangula kuwa serikalini tangu utawala wa marehemu Rais Daniel Moi na kupanda hadhi hadi nafasi anayoshikilia sasa ya uspika, ameendelea kufumbia macho matatizo ya wakazi wa eneo la Magharibi.
Ukiona Pan Paper, kama Wetangula yeye ni mrani, kama yeye ni shujaa, kama yeye ni Papa wa Roma, Webuye Pan Paper ilienda wapi? Two, Nzoia kwa nini na yumba yumba? Three, Kitinda ilikuwa inasaidia wakulima, iko wapi? Chinari ya marakisi ya pamba iko wapi? Kwa hivyo Wetangula amewacha kazi yake na watu wake wa Bungoma wale walimpigia kura, akaendelea akafika pahali yako.
Watu ya Bungoma ukienda huko wanalia sana, wanaona kwamba Nzoia haina maendeleo mazuri, Webuye ilianguka, factory ya maziwa Kitinda ilianguka.
Kulingana na wazee hao, spika huyo angetumia nafasi hiyo kuwaongoza wabunge wa eneo la Magharibi kuishinikiza serikali kuelekeza miradi ya maendeleo eneo la Magharibi, Trans Nzoia ikiwemo.
Kitu moja tu tulifaidika Bungoma ni ile university ya Kibabii. Ona hapa Trans Nzoia tuna hospitali hapa na watojijengea ya ile level 4, ile inatakikana kuwa referral. Serikali haijaleta pesa, yeye ndiye angekuwa anasukuma hiyo. Tunataka university ile ya maana, kwa sababu hii ndio protective county, na Weta ndio angeunganisha nao wengine, tuchengewe watu wote wafaidi.
Wanasema wakazi hawa hawana lolote la kujivunia kutoka kwa uongozi wake wa miaka hiyo yote, na sasa wanamtaka kuapisha viongozi wengine wenye ari ya kulisaidia eneo la Magharibi kuongoza mchakato wa kisiasa.
Weta amekuwa na uchusi ya miaka mingi, lakini community namuuliza amefanya nini ile ya kusifiwa. Wakati wanasema wanataka kingpin ya kusimamia community, hiyo ni right ya community. Hiyo ni watu wengi wanaona matunda gani itatoka hapa. Sio lazima tena mmoja apike kelele au awe na adui na mwingine, kwa sababu hao wote ni watoto yetu, na vile wako watoto yetu, sisi ndio wale tunakawa hawa, sisi ndio tunabariki hawa, sisi ndio tunapewa hao mwongozo, kwa sababu tunataka tuishi kwa njia ya kuendelea mbele.
Wamehoji kuwa wanalenga kuandaa hafla ya viongozi wote wa eneo la Magharibi hivi karibuni ili kumuidhinisha atakayechukua ushukani wa mikoba ya kisiasa ya wakazi wa eneo la Magharibi.
Mimi nasema hivi kama mpatanishi ya wazee wa kalicha hapa Trans Nzoia County, tukae chini na viongozi wote, atakayekataa kuhudhuria hiyo mkutano yetu ndiye atakuwa adui ya kugawanyisha Waluhya kutoenda mbele hata kidogo.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.